Okay. Tokea jana tulipoachana kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kufanyika kutoka mkoani Geita pale. Majira ya saa 11 na dakika zake hivi hali ya hewa ikatulia, nikapata nafasi ya kwenda kuwatembelea wale ambao walikuwa ni majeruhi katika hospitali ya mkoa wa Geita pale, Mwalimu Francisco pamoja na Justina Polycarp. Wao walikuwa na yao ya kuzungumza.
Mimi naitwa Lydia Andrew. Kwa kweli sikuwepo ndani ya Geita, mimi nilikuwa Biharamulo, mkoa wa Kagera. Mwanangu anaishi shuleni. Nilivyopigiwa simu kwa kweli sikujisikia vizuri, niliishiwa nguvu. Yaani maana walivyoniambia shule imepata ajali ya radi, watoto wengine wamefariki, wengine wamepona. Basi na mimi nikawa na wasiwasi. Nikafikiri labda na wakwangu labda amekufa au amepona, sikujua. Hadi napanda gari nakuja, ilikuwa saa 7 mchana. Kafika huku saa 9:30. Hapo nimeshawapigia marafiki zangu wa Geita, niangalizeni mwanangu, ananiambia tumuoni. Niangalizeni mwanangu, hatumuoni. Basi nilivyofika nikaja ni baadaye nikapigiwa simu yuko namba 2. Nafika hapa nakuta mtoto kwa kweli hali yake sio nzuri. Nilivyoulizia nikaambiwa kwa kweli mtoto alikuwa na hali mbaya. Alikuja anatoka na povu mdomoni, hajitambui, lakini sasa hivi ana unafuu. Basi naendelea kumuuguza hadi sasa hivi, namshukuru Mungu.
Jambo mtoto.
Jambo.
Unaitwa nani?
Justina.
Justina. Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Sasa hivi unaendeleaje?
Vizuri.
Umeungua popote?
Eh.
Wapi?
Kichwani.
Kichwani. Sehemu gani? Mara ya kwanza uliona nini?
Hata mimi sikumbuki.
Sasa hivi unakula vizuri?
Eh.
Hali aliyokuja nayo na hivi sasa unaona kuna mabadiliko yoyote yale?
Kuna mabadiliko, maana hali hata mimi niliyomkuta nayo. Yaani kipindi cha mwanzoni alikuwa anatapika sana, hawezi kula, hawezi kusimama, hajiwezi kwa chochote. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Francisco Machia. Ni mwalimu katika shule ya msingi ya Maco Vision.
Wakati tukio linatokea, wewe ulikuwa wapi?
Wakati tukio linatokea nilikuwa darasani, darasa la kwanza. Nilikuwa nimekaa katika dawati, nilikuwa ninasahisha madaftari ya wanafunzi. Ndipo tu nilipojishtukia nimerushwa juu, baadaye nikajibamiza kwenye dawati, kiuno yani kikajibamiza kwenye dawati, ndipo miguu iliponing'inia na kichwa kikaning'inia. Ila kwa bahati nzuri kichwa sikukigonga mahali popote. Ndipo sasa nilipoona tu cheche zinatoka ubaoni na kuja kwa kasi sana, zikanibabua upande wa kulia kuanzia begani pamoja na kwenye mbavu na kwenye paja. Ndipo sasa baada ya hiyo radi hiyo kuanzia tumboni sasa kushuka chini mpaka kwenye miguu, nikawa nimepoteza fahamu. Ila fahamu zilikuwepo kuanzia kifuani kwenda juu.
Radi inapokuja, inakuja kama moto, inakuja kama shoti au inakuja kama mfumo gani hasa?
Inakuja kama shoti ya umeme.
Na mara baada ya hatua hiyo, labda ulijitambua au mpaka ulipofikishwa hospitalini ulikuwa unajielewa zaidi?
Kujitambua nilikuwa najitambua kuanzia kifuani kwenda juu kichwani, ila kuanzia kiunoni kushuka chini sikuwa na fahamu yoyote. Ndipo nilipofikishwa katika hospitali hii, manesi baada ya kuanza kunihudumia, ndipo fahamu miguuni zikaanza kurejea taratibu taratibu. Na kufikia sasa hivi sasa fahamu zipo, isipokuwa ganzi tu ndo bado imo.
Unajionaje? Unaweza ukanyanyuka mwenyewe ukajihudumia mwenyewe au bado kuna shaka shaka?
Bado mpaka nisaidiwe, kama kukaa lazima wanisaidie watu kunibebesha na kunikalisha.
Kuna maumivu yoyote ambayo unajisikia?
Maumivu yapo mgongoni na kwenye majeraha niliyoyapata.
Kuna sehemu yoyote ambayo umeungua?
Nimeungua upande wa kulia kama nilivyotangulia kusema awali, begani, kwenye mbavu upande wa kulia pamoja na paja la upande wa kulia. Ndipo nimebabuliwa kabisa. Yaani nyama ikatoka hii ya juu ikaonekana hii nyeupe.